Mzee wa utopolo.
Naam, naam.
Naona mavitu mengi mengi.
Nimekwambia mechi hii naitaka kweli kweli, kwa sababu nikiangalia mimi siwezi kufungwa na wavuvi, kwa sababu nimewafuatilia wa viumbe hawa, kumbe ni wavuvi wavua makambale tu kule kwenye ziwa Nyasa. Sasa kama ni ukinyemba, leo nipo na silaha kama zote, niko na mashine AK47, nikiona simuoni kafichama, niko na darubini na mchungulia amekase mgani niweze kumbomoa. Nikitoka hapo nikimwona natumia ukinyemba, niko na mizinga ya babu.
Hizi ni nini sasa hizi?
Nimekwambia tunguli kutoka Iringa, niko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo leo Silver atake stake. Huyu nani anakuambia nani mchizi vonga.
Vunga vunga.
Sasa kama ulikuwa ni ukinyemba kule kweli, tupia ukinyemba. Hapa ndo habari ya mjini. Kwishi naye babu ji. Tena mbaya zaidi wamevuka mkoa wa Iringa. Ukivuka tu pale mimi ndo napotoka rais wa heke wote Tanzania. Kwa hiyo uchawi wao wote umedondokea pale mkoa wa Iringa. Kwa hiyo wamekuja kweupe kama unga sembe. Sasa niwaambie watoto wa Mudi, maana wanaoshangilia mechi hii ni watoto wa Mudi. Maana Silver wenyewe walionifunga hawashangilii kama watoto wa Mudi. Kwa hiyo mechi hii tunaichukulia kwa uzani mkubwa kweli kweli. Na ndio maana ukiangalia tumetoa viingilio vyote kwamba jamani tunahitaji tuingie makundi kwanza, mambo ya pesa baadaye. Hata hivyo mashabiki, mbona hata tukiingia tu makundi tunaweza tukasema jamani klabu yetu haina hela, tunaweza mkachanga kama kwenye tofali la ubingwa. Unakumbuka tofali la ubingwa ilichonga shilingi ngapi?
Nakumbuka.
Milioni 200. Kwa uwezo huo tunao, na ndio maana ukiangalia hawa watoto wa Mudi hawa wanasema oh, Yanga anapenda vya bure, lakini huyo anapenda vya bure leo kaja na kijezi chake mojawapo yule pale, mengine yapo kule. Kwa wao wenyewe wanapenda vya bure. Yani pale unajua siku zote sio kila anayecheka na furaha, wengine anaugulia ndani kwa ndani.
Ana maumivu.
Ana majozi yanadumbukia ndani kwa ndani kwenye utumbo.
Anyway.
Kwa sababu kama wewe unasema bure ni dhambi, hao wamekuja kufanya nini? Na mwenyewe hivi unaona kabisa yule yupo kwa shetani, wewe utaenda kwa shetani.
Hauwezi.
Sasa yeye kaja kufanya nini hapa kama bure ni dhambi? Sasa tuwaambie wala watoto wa Mudi hata wao wenyewe wanapenda vya bure. Sasa ile timu yao kausha damu, bosi wao hana hela. Sasa watoto wa Mudi tuambie ile timu yao ya kausha damu ile, kama wanaona inawakausha damu zaidi, waambie waje organize na sisi, kwa sababu hata wenyewe wanapenda vya bure. Sasa waambie tunaweza tukafanya mechi ya ligi ya mabingwa yote bure, ligi kuu bure. Kwa sababu kama ni dhambi waambieni wasije. Hawa wamekuja kufanya nini kwa Mkapa? Wale pale wapo kwa Mkapa. Kwa watoto wanakuja kumtazama nani?
Wanakuja kutazama mpira.
Wao wana mechi kesho, waambie waje waangalie kesho, kwani leo ina wahuu. Sasa waambie hivi, sio bure kwenye mechi. Tumeongea na boss GSM, asiokuwa na mbambamba mjini, mwambie bwana tuwezi kuingia uwanjani kwenda kushangilia pilau inome, pilau ya Ngasule. Tukiwa na njaa. Lete pilau, kasema na baba pilau lipo, juisi zipo, maji yapo. Boss alikuwa na mbambamba mjini. Ah, mtoto wa Mudi aliyosema vya bure, yeye yuko wapi? Yule pale, lile timu hawezi kuwafanyia bure, ile timu lile kwanza la ukoo, la baba, la mjomba, la shangazi, la dada, la mdogo mtu. Sasa wewe utapata cha bure hapo, lazima kukaushe damu, lazima 200 kukwangue. Si unajua kausha damu ilivyo na kukwangua mpaka 200.
Eti. Yeah.
Kwa hiyo tuambie mechi hii haiwahusu. Si unaelewana sio?
Yeah.
Hii mechi ni vita kati ya Yanga dhidi ya Silver yake macheni macheni. Maana Silver Kiingereza, kwa Kiswahili cheni hizo. Sijui unaelewana sijui. Au mimi naongopa hapa.
Yeah, nimekupata. Sasa mnaingia leo mkiwa hamna kocha mkuu. Unadhani hii inaweza ikawa na athari kiasi gani kwa klabu ya Yanga? Na uniambie hapo hapo kuondoka kwa Romain Folz kunapunguza nini kwenye klabu ya Yanga, na alivyokuwepo alipunguza nini alivyokuwepo?
Kwanza kuondoka kwa Romain Folz kujapunguza kitu chochote kile, kwa sababu ukiangalia ile squad ya Yanga tu peke yake, hata kama hamna kocha, wao wenyewe wanakwenda kusquad, kwa sababu ukimwangalia hata Romain Folz kwenye mechi zake kadhaa kadhaa. Kwanza Romain Folz naweza nikasema kwanza nimpongeze, kwanza ni bonge la kocha. Sema sasa shida ni moja tu, Romain Folz ametupia ukinyemba na watoto wa Mudi, kwa sababu alikotoka bonge la kocha kawafikisha watu mpaka robo finali. Alivyokuja hapa akawa anashinda kimbindembinde, ila namshukuru kwa weka historia kanidufuria hata mtoto wa Mudi. Hilo ni bonge la kumpongeza, si unaelewana? Sasa kaondoka amekwenda kukaimu kocha alokuwa mkuja kocha msaidizi, lakini yule kocha msaidizi ukimwangalia vizuri vizuri, yule sio kocha msaidizi, yule ana vyeti kuliko hata Romain Folz. Kwa hiyo sasa anakwenda kukaimu kile kiti. Sasa ukimwangalia yule jamaa ametokea nchini Malawi. Sasa kwenye siku ile kwenye mechi ile tuliocheza Malawi ile tuliofungwa moja ile, ukimwangalia Romain Folz alikwenda kumwambia ndugu yangu, mbona usimami? Lakini alikuwa anawaonea huruma kwa sababu wale ni ndugu zake. Akamwambia baba, wewe maliza hii shughuli, mimi shughuli ndio kuisimamia Dar es Salaam. Sasa Dar es Salaam atakachokifanya mimi, yani yeye anaongea, nitakachokifanya nitakaa kwenye nyumba yangu mimi mwenyewe. Nitakachokifanya sitowatazama usoni, nakaa nyumba ya vioo ipo nyuma, nachukua mawe narusha hivi. Kwa hiyo kocha leo anakwenda kurusha mawe kinyume nyume, anakwenda kuibomoa nyumba yao kwa mikono yake mwenyewe. Niwaambie mashabiki Yanga, timu iliweze kuathirika. Angalia kwenye uongozi wa klabu ya Yanga, je, kuna mtikisiko? Kwa sababu nyumba nzuri inaanza kwenye msingi. Msingi wetu sisi bado uko imara kweli kweli. Ninapozungumzia msingi, watoto wa muda hawezi kuelewa, yani uongozi wa klabu ya Yanga kwa njia engineer Hersi pamoja na mdhamini wetu GSM wako vizuri kweli kweli. Kwa hiyo hakuna kilichoharibika, wachezaji wale wale, uongozi ule ule. Leo kocha msaidizi anakwenda kukaimu kile kiti. Ile timu hata ungepewa wewe kaka, unakwenda kuperform vizuri tu kaka.
Eti
Wewe unaelekeza uwanjani, wewe kaa pale, wewe kaa Pale weka pale unakunywa maji pembeni huko. Wao wenyewe wana perform. Wewe ukitaka kuamini, tutakutana saa 1 pale. Mechi inaanza ngapi? Saa 11.
Saa 11 saa.
Mpaka saa 1 utakuta wana Yanga tunapepea kama kumbikumbi, tunaambia bwana rusha, weka shida chini, rusha mikono juu, tunapepea kama kumbikumbi.
Tukiongezea hapo, unadhani kitu gani ambacho kilifanya mfungwe kwenye mchezo wa kwanza wa awali na unadhani kinatakiwa kurekebishwa kwenye mchezo wa leo?
Kwenye mchezo wa kwanza ilifanyika mistake moja kali sana, kwa sababu wazungu wenyewe wanaita one mistake one goal. Sasa yule siku ile alichokifanya yeye, unakwenda kumtoa pale muda pale kati, unategemea nini kinachokwenda kutokea? Na ndio maana ukiangalia hata goli lilivyotokea limekwenda kufungwa alivyotoka muda, kwa sababu kipindi yupo muda Pacome alikuwa na perform, alikuwa na chachafya kweli kule juu, lakini alivyokuja kutoka muda sasa, nikajua labda akimtoa muda atamweka hata Andambwile. Mwisho wa siku sasa aduka abuye. Mwisho wa siku sasa alivyotoka muda, Allah, Pacome akaa pandi tena, timu yote ikapotea. Ndo akapata ule nani mchezaji wao yule anajifananisha na Pacome anaitwa Mchizi Vunga yule, Chizi Fresh. Sasa yule ndo akapata mwanya wa kuanza kupanda. Alafu wale jamaa ukiwaangalia vizuri vizuri, kama utatumia uwe una washambuliaji kama kina Mzize wenye nguvu, wale jamaa wanafungika mapema, kwa sababu wale jamaa wanashambulia vizuri tu. Sema ukifika kwenye eneo lao wale jamaa wanajaa wengi. Sasa wakishajaa wengi, yani pale unakutana na mtu mmoja kama alikuwaga Morrison, chakubanga chakubanga yule baba, kuna penalti kama 7 hivi, kwa sababu wale jamaa wakijaa wengi, wewe unakwenda unajipigisha hata ngwala kwenye miguu yao. Sasa pale unakwambia nani mchezaji amlagai refa, mwanangu unapigishwa ngwala, mwanangu penalty hiyo. Sasa wale jamani, waambie siku ya leo mistake iliyofanyika kule nchini Rwanda haitajirudia. Kosa moja si kosa, kurudia kosa ndo kosa kaka. Mimi bwana, no street not surrender. Tukutane saa 11 mpaka saa 1. Mechi imeisha hii kaka.
Bana, kila la
Bwana, waambie Tata Mori wakiendelea kupiga kelele sana, waambie saa mwezi wa 12 sio mbali.
kale kanyoka sijakaona leo.
Kale kanyoka baba kamedondoka jana wakati na nipo kwenye hamasa hamasa kule, lakini mitungi nilokuwa nao leo, leo inaenda kufanya kazi.
Au amesha akachukua Silver Strikers.
Tumeona jana amemwaga mwaga machumvi na alompa mtoto wa muda aje mwage mwage machumvi. Sasa leo jana nimeona uongozi wa Yanga sidhani kama ameleta timu kwenye kufanya mazoezi jioni. Sidhani. Kwa sababu nimeangalia kwenye peji yao Yanga sijawaona kabisa kutokea. Nikasema benchi la ufundi lifika zuri limeliona. Anayetulogia timu yetu, adui yetu namba 1 katika taifa hili la Mwalimu Nyerere ni mtoto wa Mudi. Kwa hiyo mkikutana nao waambie waache uchai, waache ukinyemba kaka.
Kila la heri bana.
Waambie leo tuko vizuri kila idara baba, niko na mitulinga. Kaka, kila nikiwazumu rais wa heke wote Tanzania naona baba, mimi naona 5 kaka.
Unaona magoli mangapi kenda 5.
Yaani 5 kaka, 5 5.
Nani na nani wamefunga hapa?
Naona Clement Mzize kama leo atakwenda kuanza, naliona Mohamed Salah anakwenda kwa chachafi hapa Kome kama kawaida, Andambwile Jobu naye anaenda kwa kanda. Namuona Duka. Mama leo naweza kafika hata 10 leo.
Basi
Nimemwona ule mfunga madishi jana kajiokotea popoma jana kule. Akawa anajipigia tu, lakini nakwambia jamani, Mpemba na mpira wapi na wapi shehe. Jamani yule Azam jana kwanza kaweka historia. Azam tangia aingie kwenye ligi kuu. Mwambie mwaka gani ashawahi kuingia makonde. Akianza nyumbani akienda nje biashara imeisha. Akianza nje akija nyumbani biashara. Kwa hiyo jana kaweka historia. Kwa hiyo Azam nimwambie katika pita pita zake kaokota dodo chini ya mpera.
haya, nashukuru sana Utopolo kuwasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama nilivyokuambia, wanawake, watoto wote wanazidi kuingia kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa, wako tayari. Hivi sasa ni mapema sana, inaelekea saa 6 za mchana. Wamejazana kweli kweli, msururu ni mrefu, watu wakizidi kujiandaa kuitazama timu yao, ambapo mchezo huu unapigwa majira ya saa 11 kamili za jioni hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Nasi tupo tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wanawasili katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Njoo tuzungumze, njoo tuzungumze. Anaenda huyo. Yes, wanazidi kuwasili hapa. Msururu ni mrefu kama unavyoona. Leo hakuna kiingilio hapa. Kila mtu anaingia, ni miguu yako na mikono yako ambayo inakwenda kuishangilia na kuipigia makofi klabu ya Young Africans hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Watoto wa mama, wanaume, wa kaka kwa wadada, wote wakiwa hapa wanaendelea kuingia katika uwanja wa Mkapa. Oya mwanangu, ni aje?
Mwanangu ni fresh fresh sana.
Shwari. Haina noma. Yes.
Ambaye ndani ya tuzo anaenda kuwania tuzo kwenye ligi ya ndani kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo sio waingie uwanjani, lakini mashabiki hawaingii kwenye pichi, wanaingia kwenye pichi ni wachezaji.